J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Tunazungumzia wekundu wa Msimbazi. Wametoa draw ya goli 2-2. Unadhani ilikuwa ni sahihi kwao kupata sare ya ugenini tofauti na mchezo watu walivyokuwa na utafsiri kabla dhidi ya Power Dynamo, labda wanaenda kumaliza shughuli?
Unajua sare ya 2-2 kwa bara la Afrika, aliyeipata ugenini na asilimia 80 za kusonga kwenda kwenye hatua inayofuata. Ni kwa sababu bado tuna magoli ya ugenini. Lakini Simba amepata ile sare akiwa na kipindi cha kwanza kibaya sana. Hakucheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mwalimu alikuja na mabadiliko ambayo yalikuwa ni kitu bora zaidi kwa ajili ya timu yake. Kuna wakati ambao timu inaweza ikawa inacheza kwa sababu ina nafasi tu ya kucheza. Lakini kuna wakati ambao timu inaweza ikawa inacheza kwa sababu inatengeneza nafasi ya kucheza. Simba kipindi cha pili walifanya kila kitu kwa usahihi, kasoro vitu viwili tu. Waliruhusu goli kutokana na uzembe wa watu wawili, uzembe wa kiungo mkabaji na makosa ya goalkeeper. Ingali mimi sitaki kumlaumu goalkeeper kwenye ile goli. Yaani mimi ndo peke yangu duniani hapa naweza nikawa tofauti kutomlaumu goalkeeper. Kwa sababu wakati mpigaji alitumia akili sana, hajawa marked, hajakabwa. Kwenye eneo ambalo hajakabwa, kamuona mpigaji, kamuona goalkeeper akisogea nyuma, yani anaanza kupiga hatua za kurudi nyuma. Kitendo cha yeye kuanza kufanya movement akiwa haja relax kuanza kucheza ama kufocus na kile kinachofanyika, ndio mtu anapiga. Goalkeeper anakuja kustukia mpira upo hapo. Ni matokeo ya kutokumark. The same kama ilivyokuwa kwa goli la kwanza, ni matokeo ya kukosa kiungo mkabaji. Lakini kuelekea kwenye mechi ya marejeano, nafasi yao ipo wazi sana. Yaani sijui namna gani ambavyo Simba atakubali asiwe na wakati mzuri kwenye uwanja wa nyumbani. Binafsi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba atakuwa na matokeo magumu pale Chamazi, mpaka nione kwa macho yangu ya nyama na nithibitishe mwenyewe kwamba jamani, hii shughuli imeshindikana, ndo nitasema. Lakini mpaka sasa hivi bado matokeo yangu nawapa Simba zaidi.
Wameanza kuwa na wasiwasi na golikipa Ayub, labda kuwatoa shaka, kwa sababu unasema wewe mpaka sasa huoni kosa lolote kwa golikipa, huna lawama kwa golikipa. Unaweza kuambia kidogo kuhusu golikipa huyu?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Goalkeeper Ayoub Lakred ametambulishwa tarehe 12 mwezi wa 8. Dakika chache kabla ya kutambulishwa, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu moja Abdel Hassan wa Morocco. Wakati tunazungumza akaniambia Ayoub Lakred yupo Dar es Salaam. Nikaandika kwenye Instagram yangu sifa zake. Muda nikaandika tu kwenye notebook ya simu yangu. Muda aliyotambulishwa tu nikapost. Wakati nimepost nikaandika kuhusiana na strength na weakness zake. Labda wewe naweza nikakuonesha. Nilivyoandika, baadhi ya watu walinijia juu kwamba kwa nini unamzungumza goalkeeper ambaye hujamuona. Nikamwambia jamani, mimi huyu goalkeeper nimeshamuona si mara moja si mara mbili.
Ndio.
Tangu yupo kwenye ndondo zile za Berkane mwaka 2014 alishaanza kuzungumzwa akiwekewa matarajio kwamba huenda kaja kawa top goalie kwa pale nchini Morocco.
Ndio.
Na nikaja nikaandika kwamba huyu goalkeeper pamoja na ubora mwingi aliokuwa nao, weakness yake ni mipira ya chini. Sasa kitendo cha mimi kuandika hii hapa, unaweza ukaiona hii, Agosti 12 nilikwambia alikumbana na upinzani wa namba kwa makipa wazoefu kama Munir Lemrabat aliyecheza mechi 23 na Ahmed Reda Tagnaout aliyecheza mechi 7 huku yeye akidaka mechi moja pekee.
Yes.
Hii ni wakati amefika Berkane, lakini aliendelea kujituma na kupata nafasi kikosini mara kadhaa. Dirisha kubwa la usajili 2019 akahamia AS FAR Rabat. Huko aliingia taratibu kikosini. Baada ya mkataba wake kumalizika 2021 aliongeza mkataba mwingine kusalia, na msimu uliopita aliongoza AS FAR Rabat kutoa ubingwa wa ligi ya Morocco. Ana uwezo mzuri wa kucheza cross na mipira ya 1v1. Pia kwenye mipira ya 1 ni mzuri sana. Ana udhaifu kiasi kwenye mipira ya chini. Nafikiri Utakuwa umenielewa. Hakuna goalkeeper ambaye anakuwa ametimia kwa 100%. Kwa mfano, tunamwona Aishi Manula mzuri sana kwenye shot stopping, lakini Aishi ni dhaifu sana kwenye mipira ya free kick. Aishi ni dhaifu sana kwenye footwork. So kama tunaweza tukaviona hivyo vitu viwili, kwa Ayubu pia ni dhaifu kwenye mipira ya chini. Mechi dhidi ya USM Alger ambayo waliondosha kwenye michuano ya kombe la shirikisho, magoli yote mawili waliofungwa ilikuwa ni makosa yake ya mipira hii ya chini. Kuna namna anashindwa kufanya catching, anaweza kujikuta anataka kusave. Sasa kwenye mechi kama ya jana, eneo ambalo mshambuliaji wa timu pinzani yupo mita zaidi ya 10, hakupaswa kulazimisha kufanya catching kwenye eneo ambalo hawezi kudaka. Alipaswa kupunch ama kusave ili baadaye aje ucheze vizuri.
Sawa sawa. Kuna haja ya mashabiki kama wanavyotaka kulaumu kwa kocha Robertinho, kulikuwa na haja ya mashabiki kulaumu kwenye hilo?
Bahati mbaya wanamlaumu kwa sababu timu haichezi wanavyojisikia wao ama wanavyotaka. Mimi nawaelewa na naheshimu sana maoni yao, lakini hawapaswi kusahau kwamba Robertinho hakuwa na hii timu kwenye pre-season. Hakukaa na hii timu kwenye pre-season. Robertinho timu wakati ipo pre-season alikuwa Brazil. Sijui kama nakumbuka vizuri. Kama alikuwa Brazil, maana yake hajapata nafasi nzuri ya kuwasoma wachezaji wake hasa wapya, kuanzia kwenye attitudes, moods na behaviors. Unajua mwalimu hakupangi tu kwenye timu kwa sababu anataka ukacheze ama anajua kwamba wewe unacheza vizuri. Kuna siku mwalimu akikuona tu mazoezini unavyotrain kwenye mazoezi ya mwisho, anaona huyu leo hayupo sawa. Sasa ile hawezi kuijua kwa siku moja, ni lazima akufahamu in and out, kuwa na intimate relationship kati yako mwalimu na wachezaji. Lakini kama mpo kwenye formal way, hamjafika kwenye sehemu ambayo kila mmoja anaweza kupredict cha mtu mwingine, ni ngumu sana kuweza kufikia hiyo level ambayo kila mmoja atakuwa anatambua kwamba huyu yupo kwenye mode gani. Wakati mwingine mchezaji unaweza ukamuona tu kwenye basi mnavyoingia uwanjani, yaani umeshampanga kwenye lineup, lakini unamuona kwenye basi huyu leo hayupo sawa. Mwingine unaweza kumuona tu kwenye training za wiki nzima. Sasa mtu leo muona wiki nzima, absolute anakupa mwanya mzuri wa wewe mwalimu kujiandaa, kwa sababu kila siku kama unamuona ana mistrain, ana mistrain, ana mistrain, maana yake ni rahisi sana kuweza kutengeneza njia ya wewe mwalimu kwenda kulikabili hilo. Kwa hiyo definitely nafikiri mwalimu hajawajua wachezaji wake, lakini ni mastaajabu kwa timu ya Simba ilivyo kumuona Ngoma akianzia nje, Fabrice Luamba Ngoma Fabulous akianzia nje. Ni ngumu kumuona kwenye mechi ambayo mwalimu sasa anahitaji kushambulia na kukaba kwenye mechi moja, umuone Leandro Willy Onana anakuwa sehemu ya kikosi. Kama unahitaji kwenda kufanya full attacking, Leandro Willy Onana atakuwa ni faida kubwa sana kwa timu. Lakini kama unataka kwenda kucheza kwa maana ya kufanya duration ya game kuigawa kwenye durations tofauti tofauti, nafikiri Leandro hawezi kusaidia. Ukishavijua hivyo, ni rahisi sana kuwapanga wachezaji kulingana na mechi. Siku hizi kwenye mpira hatuna first 11, tuna wachezaji possible kulingana na game husika.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako Nazareth. Hapo uliponiambia golikipa, kama naona watu watapokuwa wanapiga makombola ya mbali kuweza kumjaribu golikipa Ayub, maana wale Power Dynamos walikuwa wanajaribu kwenda ili wapige tena. Na kiona iko kitu ambacho umeniambia.
Yes, yani unajua bahati mbaya wachezaji wetu wengi hawafanyi homework dhidi ya magolikipa ama dhidi ya wachezaji wa timu pinzani. Yaani achana na mwalimu kuambia tutacheza hivi dhidi ya timu pinzani. Unapaswa wewe umjue yule mtu naye kwenda kucheza naye kwenye nafasi. Mimi nilishawahi kupiga story na Bruno. Bruno kabla hajaenda kwenye game, huyu Bruno Barroso wa Singida anajipa muda wa kumfahamu mchezaji anayecheza naye. Anajipa muda wa kujua quality yake iko wapi na weakness iko wapi. Ukishajua hivyo utaenda kucheza vizuri sana, lakini kwenda kwa sababu ya game plan ya timu, wewe individual utakuwa chini.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Shukrani pia.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga Square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.